Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea ndani ya Top 5 Media siku ya leo ni kuhusiana na usajili wa wachezaji wawili ndani ya klabu ya soka ya Yanga, ambapo taarifa zinasema kwamba klabu ya soka ya Yanga imemalizana na kiungo mchezeshaji, kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji. Hapa tukienda kumwongelea Salumu Abubakari Sure Boy, ambapo siku ya leo tumeweza kushuhudia kupitia kwa wakala wake Heri Mzozo ameweza kuthibitisha hilo kwamba Abubakari Salum Sure Boy ameweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga kwa miaka miwili, na mkataba huo ni mara baada ya kuvunja mkataba na klabu yake ya zamani ya Azam. Kwa hiyo kutambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ni swala la muda tu, lakini mara baada ya Salumu Abubakari Sure Boy kujiunga na klabu ya soka Yanga, ambapo baba yake Abubakari Salum alishawahi kuichezea klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo babake mwenyewe ameweza kuwa na furaha kumuona mwanae akienda kuitumikia klabu ya soka Yanga, ambapo ilikuwa ni moja ya klabu kubwa kwa upande wake. Sasa kwa upande mwingine, klabu ya soka Yanga kwa sasa inahusishwa kumsajili winga mshambuliaji kutokea katika klabu ya soka ya Biashara Dennis Nkane, na kupitia kwa Odhiambo, Patrick Odhiambo, kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Biashara, aliweza kuthibitisha kwamba mchezaji Dennis Nkane ataondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga katika hili dirisha dogo, na taarifa zinasema kwamba mabosi wa klabu ya soka ya Yanga wameweza kuvutiwa na uwezo wa kinda huyo ambaye inavyosemekana tayari klabu ya soka Yanga imempa kandarasi ya miaka mitatu kuitumikia klabu ya Yanga Sports Club. Kupitia kwa afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara ameweza kuthibitisha hilo kwamba klabu ya soka ya Yanga imeweza kumsajili Dennis Nkane, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha yeye Haji Sunday Manara, ambapo picha hiyo inamwonyesha akiwa na Dennis Nkane akiwa amevalia jezi ya Biashara United. Kwa makini kabisa ukiangalia Manara, jezi ambayo alikuwa ameivaa ni jezi ya Simba ya msimu uliopita, na ameweza kufuta zile logo za Simba, kuvuta ule ushahidi kwamba alivaa jezi ya Simba. Lakini huo ni moja ubunifu ambao Manara ameweza kuufanya. Mara baada ya Manara kuposti picha hiyo, kwa chini akaandika maneno yanayosema hivi: picha hii tulipiga na Nkane Dennis miaka miwili nyuma, na nilimtabiria makubwa sana huyu dogo, mara pap akaitwa timu ya Taifa Stars, mara pap malizia sasa, maana kwamba amesajiliwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Manara anaendelea kusema hivi: yes, nakumbuka nilipomuona katika tachi yake ya kwanza tu nikasema huyu mtoto ni balaa. Sijui ni nini kinachofuata, lakini naona raha kwa kile kinachofuata. Dennis Nkane ni njani na kijano kwa mujibu wa Haji Sunday Manara, akimaanisha kwamba klabu ya soka ya Yanga imemalizana na Dennis Nkane. Manara ameweza kututhibitishia hilo kwa sababu ukiangalia ujumbe wake huu una maana nzito sana. Anasema kwamba alimtabiria mambo makubwa sana, mara pap akaitwa timu ya taifa, mara pap amesajiliwa katika moja ya klabu kubwa katika mji wa Dar es Salaam na siku nyingineko ni Kariakoo, ambapo Manara ameweza kututhibitishia na Dennis Nkane sasa ni muda wa kwenda kupambana katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ahakikishe kwamba anapata namba, kwa sababu tunashuhudia baadhi ya wachezaji wengi wanakuwa machachari, lakini wanaposajiliwa na timu kubwa hizi wanashindwa kuonyesha umakini wao, kama mchezaji Dickson Ambundo ametokea Dodoma Jiji akiwa wa moto, lakini mpaka sasa hapati nafasi katika kikosi cha timu ya soka Yanga. Tunamshuhudia Yusuf Asmani alikiwasha kweli kweli katika klabu ya soka ya Biashara, amesajiliwa Yanga, lakini still mpaka sasa tunavyoongea hajapata nafasi. Ndio hivyo mchezaji anaofahamika kwa jina Dennis Nkane na Salum Abubakar Sure Boy ni wazao wa kwanza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga, lakini kwa sasa swali lililopo ni kuhusiana na nani atakwenda kuchukua nafasi ya Ramadhani Kabwili, ambapo kuna golikipa Abu Twalibu Msheri kutokea Morogoro katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar anahusishwa kujiunga na Yanga, bila kumsahau Mohamed Makaka kutokea Ruvu Shooting naye pia anahusishwa kujiunga na kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Bwana, ndio hivyo Yanga Sports Club Jangwani Jangwani kumenogwa. Kutambulishwa kwa wachezaji wawili Salum Abubakar na Dennis Nkane ni swala la muda tu. Dondosha maoni yako, umefurahia vipi Nkane kujiunga na klabu ya soka Yanga? Na mtabirie neno lolote hapo chini. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.